Naam, mtazamaji hujambo popote pale ulipo, mimi naitwa Beni Mwanantala. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine tuweze kufahamu mwendelezo wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Leo tena kama kawaida yetu tupo jijini Dodoma, lakini bado tupo katika eneo la Ihumwa mkoani Dodoma. Eneo hili la Ihumwa, mtazamaji, ndilo ambalo patajengwa stesheni ya kisasa ya treni ya umeme, lakini pia ndipo ambapo patakuwa na kambi kubwa ya ujenzi ya wataalamu kwa maana ya Yapmakez ambao wanahusika na ujenzi wa mradi huu. Mtazamaji, lakini kama ilivyo kawaida, huwezi kwenda sehemu bila kukutana na mwenyeji wako. Tumetumia nafasi hii kukutana na Festo Mgomapayo ambaye huyu ni station master wa Ihumwa. Tumezungumza naye mengi mengi zaidi, lakini kubwa zaidi alilolizungumza ni kwamba zaidi ya wananchi 800 wamejitokeza kuomba ajira kuhusiana na mradi wa ujenzi huu wa reli ya kisasa. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu tuweze kufahamu mengi ya kina kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa. Dodoma ni moja ya mkoa ambao wananchi wake wanatarajiwa kushuhudia awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge ukipita takriban kilomita 722 kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora zitawafanya wananchi wa maeneo haya kushuhudia ujenzi huo. Uwezo wa umeme utakaotumika kwenye treni hiyo ni kilovoti 25, na kama ambavyo wanashuhudia mfano wa nguzo hizi zilizopo katika stesheni ya Ihumwa zikiwa imara zaidi. Mtazamaji, katika ujenzi huu wa awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Dodoma, zaidi ya maelfu ya Watanzania wanatarajiwa kupata ajira. Mfano, katika eneo hili la Ihumwa lenye wakazi zaidi ya 17,000 ni takribani wananchi 800 wamepeleka maombi ya kupata ajira, kama inavyoelezwa na station master wa station ya Ihumwa Festo Mgomapayo.
Kimsingi Ihumwa kwa sasa ina mabadiliko makubwa sana. Kwanza, Ihumwa ni sehemu ya jiji la Dodoma. Well, what I mean ni kwamba unapozungumzia jiji la Dodoma maana yake pia Ihumwa ni sehemu ya jiji la Dodoma. Sasa vitu ambavyo naweza nikasema mtu ambaye pengine hakuwahi kufika au alikuwepo hapa alafu akaondoka, anaporudi kwa awamu hii sasa hapa atakuta kuna vitu vingi sana vimebadilika. Cha kwanza ni program nzima ya ujio wa huu mradi wa standard gauge. Of course ni kitu ambacho kinaenda kubadilisha kabisa sura ya Ihumwa. Ndio. Toka baada ya ule uzinduzi ulipofanyika na baada ya kuwa watu wamepata taarifa kwamba kutakuwa na opportunity za nafasi za ajira, kumekuwa na flow kubwa sana ya watu, flow kubwa sana tu. Kwa barua ambazo zilipita mkononi mwangu ni zaidi ya watu 800. Zaidi ya watu 800. Wa watu wa Ihumwa, lakini nafikiri kwamba ni kwa wananchi wote. Of course ujio wa huu mradi mkubwa huu wa hii treni ya kisasa pamoja na zile treni ndogo ambazo zitakuwa zinafanya kazi ya kushanti wale watu kwenda maeneo mbalimbali, nafikiri ni opportunity sasa ya kuweza watu kuwa na mitazamo mipya kuangalia wanawezaje kutumia usafiri wa reli katika shughuli zao mbalimbali za kila siku, kwa sababu zile of course treni ambazo zitakuwa zinatembea hapa mjini kwa ajili ya kusafirisha watu, maana yake pia zitakuwa zimesaidia watu kuepuka foleni za daladala. Unaona? Kwa hilo pia ni nafasi pekee ambayo nafikiri watu wanaweza wakaitumia kuweza kuwa wanakwenda katika shughuli zao mbalimbali kwa kutumia usafiri wa reli.
Mtazamaji, kama unavyofahamu, zoezi la ulipaji fidia kwa wananchi watakaopitiwa na mradi huu linaendelea kwa mara nyingine. Hapa ni Ihumwa mkoani Dodoma, ambapo zaidi ya wananchi 2000 wanatarajiwa kulipwa fidia. TRC Reli TV imezungumza na wananchi hao, pengine wamepokea vipi hatua hiyo ya serikali kuwalipa fidia?
Kama sisi wananchi wa Iyumbu Ihumwa hapa tunashukuru sana kwa sababu ni kitendo kizuri, kitatusaidia sisi hasa vijiji hivi ambavyo viko jirani na Ihumwa, naweza tukapata ajira za kutosha. Tunamshukuru sana Rais.
Kwa hiyo hapana shaka hapa ni kazi tu.
Hapa tu ni kazi, tushindwe wenyewe.
Sikia tu vizuri, tumepata fidia yetu, tumelalamika muda mtali.
Na hiyo fidia ulioipata wewe, hiyo fidia ulioipata utakwenda kuifanyia kazi gani?
Nitaenda tu kununua sehemu nyingine nijenge, hata shamba nitalinunua.
Mtazamaji, pia tumezungumza na Vicles Joseph ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Ihumwa. Yeye kama mwenyekiti, kwanza anajisikiaje kuona wananchi wake wamekuwa watulivu katika zoezi hili la ulipaji wa fidia ambalo linafanywa na serikali ya awamu ya tano?
Kwa kweli ninaishukuru sana serikali kwa ajili ya kuniletea mradi ambao uliteuliwa kwenye mtaa wangu wa Ihumwa, na ninashukuru sana vijana wangu wa hapa Ihumwa, tayari wanayo furaha kubwa kwa kupata kwanza ajira. Nafikiri watapata, wataajiriwa wengine, wengine watafanya kwa mpito, lakini watakuwa wako vizuri, hawatazurura, hawatafanya ujambazi kwa ajili ya kazi nzuri ambayo imekuja hapa kwa ajili ya rais wetu Joseph Pombe Magufuli ambaye ameweza kutukumbuka hata Dodoma, ili na sisi tuweze kuinuka katika taifa letu hili la Tanzania.
Naam, mtazamaji, kama unavyofahamu, Dodoma kwa sasa ni jiji, na kwa mujibu wa takwimu, ukiangalia sensa ya mwaka 2012 hadi hivi sasa inakadiriwa Dodoma kuwa na wakazi zaidi ya milioni 2.5. Lakini kwa eneo hili la Ihumwa, mtazamaji, panakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi wapatao 17,000. Hii ni idadi ambayo mradi huu utakwenda kuwanufaisha wananchi hawa wa Ihumwa na Dodoma kwa ujumla katika maeneo haya ambapo ujenzi wake unaanzia kutoka Morogoro hadi Makutupora. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV. Tuendelee kufuatilia kipindi hiki lakini pia na vipindi vingine kupitia TRC Reli TV katika YouTube. Asante kwa niaba tu ya Agustino Bulegea, Jamila Mbaruku ambaye yeye ni msimamizi wa kipindi hiki. Mimi ni Beni Mwanantala, Ihumwa, Dodoma.